Huyo mama anamwambia bi mkubwa, naomba njoo tuzungumze. Tulipata nafasi pia akanikuta Bukirasasi, tulikaa na mama. Wakati mimi nafika, nimemwambia mama nisubiri kama dakika ngapi, nikawasha tena pikipiki. Ule bi mkubwa ananiambia wakati unawasha pikipiki unaenda, unanambia ninarudi. Akamwambia ya Rabbi, Mola wangu mjalie Hamza arudi. Mtu mpaka unaombewa dua urudi kwa shida na kero aliyokuwa nayo. Nimerudi ule mama, nimezungumza naye, namuuliza mama, naambie matatizo ni nini? Anaambia Sheikh Hamza, hapo unavyoniona natembea nina shindano nimeimeza, nakosa uwezo, nina shida, shindano inatembea katika mwili wangu hivi, ni kila nikosa na siaka kitu kananibana kananiacha. Sikiliza shida ya watu waliokuwa nayo. Allah, wenzetu wanatembea na shindano tumbo yake. Na tuelewe kwamba wallahi nguvu tunazozitumia ni kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Lakini si ajabu ukamwona mtu ana mali, wallahi mtu ana pesa, mtu ana uwezo, unaambia njoo tuungane tuifanye kazi ya Mungu. Mtu bado nafsi yake anaona kama kuna uzito fulani, kana kwamba utafikiri huyu atakufaga kweli kweli. Mama ameniita ananiambia, shekhe, wallahi unafanya kazi iliyokuwa kubwa, mimi nachokuomba sitaki mazungumzo, chukua ufunguo, washa moto ile, uende nyumbani ukafanye kazi ya Mungu. Unaona watu hao, kuna watu wallahi wanajua fadhila ya kitu. Sasa unganisha tangu tuzunguruke na pikipiki yake, tumewasaidia wangapi na nasohabu ngapi kwa kupitia usafiri wake. Hivi tangu tuzunguruke hizi harakati zote mnazoziona, wallahi kuna fungo lake lazima Mungu analiweka. Lakini mimi nitaomba kama tutakuwa na roho za uzazi, roho za mapenzi baina yetu, wallahi mama tumsaidie.
Al-Huda, mwongozo wa jamii. Al-Huda twasaidia yatima. Al-Huda twatoa na jeneza. Al-Huda leo tupo.
Ziara ya kuhakikisha kwamba mama yetu huyu hawezi kukaa katika afya iliyokuwa nzuri sana. Amemeza hiyo shindano ambayo bado tunamuweka katika hospitali hii, anapita katika vipimo ambavyo kipimo ambacho kinachoitwa radiography. Baada ya kuonana na daktari amemwambia apite katika radiography. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala abariki wote ambao wameendelea kuchangia katika harakati tulizokuwa nazo na waendelea kuchangia katika harakati za Al Huda ambazo unazoziona kila siku zinapita mbele ya macho yako.